Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, mimi ni Sheikh Walid Alhadi Umar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa nimewaita ndugu zangu waandishi wa habari kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linaloongozwa na mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ili tupate kuwatangazia umma kupitia nyinyi ndugu zetu wanahabari kwamba mwaka huu 2024 sawa na 1445, kama mnavyojua tupo katika mwezi wa Ramadhani na tunakwenda mwishoni. Kwa hiyo tunatarajia kuswali Idi tarehe 10 au 11 kwa mujibu wa muandamo wa mwezi. Kwa hiyo tunatoa taarifa mwaka huu inshallah, kwa siku yote katika hizi mbili ambapo itakuwa imeangukia Idi, tutaswali Idi kitaifa mkoani Dar es Salaam. Asubuhi tutaswali katika msikiti wa Mfalme wa Sita hapa makao makuu Kinondoni kama kawaida, na tutakuwa na viongozi wengi wa kiserikali, wa vyama na taasisi mbalimbali, wakiwemo mashehe wa wilaya na mashehe wa kata, lakini na waumini mbalimbali. Na inshallah baadaye kuanzia saa 8 siku hiyo hiyo tutakuwa na baraza la Idi katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa hapa Dar es Salaam. Baraza la mwaka huu litakuwa kubwa sana kwa sababu tunatarajia insha Allah tutakuwa na mgeni rasmi, naye si mwingine ni mama yetu rais wa nchi yetu ya Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe Watanzania kwa ujumla wake tuanze kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuswali swala ya Idi katika msikiti wetu wa Mfalme wa Sita hapa Kinondoni, ambapo tutakuwepo na Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ndio atakayeongoza swala hiyo, pamoja na viongozi wengi waandamizi kutoka katika maeneo tofauti. Na saa 8 alasiri tukutane hapo katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kusikiliza sasa hotuba mbalimbali zikiwemo hotuba ya Dr. Abubakar bin Zubair Ali Mbwana, lakini na ya mgeni wetu rasmi mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Shime alaikum Waislamu kutoka pande zote za wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam, tumiminike kwa wingi sana katika baraza la Idi la mwaka huu, kwa sababu ndio siku yetu ya kufurahi, ndio siku yetu ya kujumuika na viongozi wetu, lakini ndio siku ya kupokea mikakati kutoka kwa viongozi tuliowaamini, tuliowakabidhi vijiti vya kutuongoza kama Waislamu, lakini kama taifa. Karibuni sana, wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum. Na jambo la msingi sana, kama tunavyojua tupo katika mwezi wa Ramadhani na unafika mwisho mwisho kabisa. Kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nawahimiza Waislamu tuishi katika maisha haya ambayo tumeishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maisha tulioishi katika mwezi wa Ramadhani ndiyo maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote, kama tunavyoambiwa wenzetu maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, wao walikuwa wakiipokea Ramadhani miezi 6 kabla, lakini pia wanaisindikiza miezi 6 baadaye. Maana yake nini? Ni kwamba hawakuwa na tofauti ya maisha yao nje ya Ramadhani kabla na nje ya Ramadhani baada. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Kama tulivyoishi ndani ya Ramadhani basi tuishi hivyo. Lakini cha msingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza katika hitimisho la mwezi wa Ramadhani kutekeleza zakatu alfitri. Mwenyewe anasema sallallahu alaihi wasallam, saumu ahadikum mu'allaqun baina samai wal ardi hatta yuaddiya zakata alfitri. Saumu ya yoyote aliyofunga miongoni mwenu basi itakuwa ni yenye kuning'inizwa kati ya mbingu na ardhi, maanake haitopokelewa ila baada ya kutekelezwa zaka ya fitri. Shime alaikum, ili kukamilisha saumu zetu, kila mmoja akumbuke analo jukumu la kutoa zakatul fitri, kujitolea yeye, lakini kuwatolea wale ambao wote wanamtegemea yeye katika maisha yao, na kila mmoja kupata kibaba. Na kibaba sawa sawa na kilo 2.5 ya chakula kinacholiwa sana katika sehemu husika. Kwa sasa ni mchele, na kama wanavyosema wanachuoni, unaweza kutoa hata gharama kwa ajili ya kumpa yule ambaye yeye anapokea afanye nini katika usiku kama ule.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.